Hali si shwari kabisa na tunapoelekea siku nzuri. Moja kwa moja tumeona vitu vingi sana kuhusiana na Zari pamoja na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi ugomvi wao ni kama umezidi kuwa mkubwa sana.
Huyu
Hivyo mashabiki wanatamani sana kwamba viongozi wa familia upande wa Zari pamoja na Diamond Platnumz itabidi wakutane na wakae chini waweze kuwapatanisha Zari pamoja na Diamond Platnumz. Unajua ugomvi wao ulianza kama utani mwezi wa 5, mwezi wa 4 pale, baada tu ya Diamond Platnumz kusikika kwenye interview akiwa anamwambia Fantana kwamba yeye na Zari bado anatamani sana kurudiana na Diamond Platnumz. Na Zari baada ya kusikia maneno ndipo ambapo ugomvi wao ukaanza kuwa mkubwa, na hadi leo inasemekana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari hawapo katika maelewano mazuri. Na sisi ugomvi huu tulizoea kabisa, lakini sasa hivi kuna kitu ambacho kimeonekana na si kitu cha kawaida. Moja kwa moja watu wanasema hapa itabidi tuweke mambo shwari kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Unajua kuna vitu ambavyo vilikuwepo zamani, vilikuwa vinafanyika zamani na sasa hivi havifanyiki tena kwenye familia ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Zamani ilikuwa ni rahisi sana kuona kwamba Diamond Platnumz anawapigia simu familia yake, anaongea nao na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi hilo jambo limekuwa ni adimu sana. Lakini pia zamani ilikuwa ni jambo la kawaida sana Diamond Platnumz kwenda moja kwa moja hadi South Africa, nafikia pale nyumbani, watapiga story vizuri kabisa, na Zari pia atakuwa anaongea na msanii Diamond Platnumz. Watu wengi walisema haya ndio malezi bora kabisa kwa ajili ya hawa watoto. Hivyo watu wengi wanatamani na wamemiss kile kitu ambacho kilikuwa kinatokea zamani. Sasa kuna kitu ambacho kimeonekana hapa na jambo hili halijakaa sawa kabisa, na moja kwa moja nikaona kwa nini isiwe kesi niweze kufanya hili jambo tuweze tukajadiliana kwa pamoja hapa moja kwa moja. Leo hii kuna picha mbalimbali za ameposti Tiffah moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, na si leo tu, wiki hili lote ambalo kuanzia Jumatatu hadi leo ni Jumanne, Tiffah amekuwa akiposti picha moja baada ya nyingine kupitia Instagram, na ukitazama hizi picha Tiffah amekuwa sana. Tiffah wa sasa hivi ni tofauti kabisa na Tiffah wa miaka 6, miaka 5 iliyopita. Sasa hivi Tiffah amekuwa ni mdada wa shoka kabisa. Sasa unajua zamani ilikuwa ni kawaida sana kuona kwamba Tiffah akiposti picha kwa chini pale tunaona comment ya Diamond Platnumz. Muda huo ambao Tiffah ameposti tu picha pale chini tunaona comment ya Diamond Platnumz. Lakini this time imekuwa ni tofauti sana. Mara ya mwisho kabisa kuona comment ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wa Tiffah imekuwa ni muda mrefu sana, na watu wanasema hapa ujue labda pengine Diamond Platnumz kisilani chake kipo hadi kwa watoto, au pengine Zari anamkataza Diamond Platnumz kuwasiliana na watoto. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanalihisi sasa hivi na wanasema hili jambo si shwari kabisa. Sasa moja kwa moja sasa hivi kuna ukaribu ambao huyu mpenzi mpya wa Zari amekuwa akiutengeneza kati yake yeye pamoja na watoto wa Zari the Boss Lady na vitu kama hivyo. Watu wanasema hili jambo litaishia wapi, kwa sababu inaumiza sana kwa mtu kama Diamond Platnumz kujua kama watoto wake hawi nao karibu kabisa yeye, lakini hao watoto wanakuwa karibu na baba mwingine kabisa. Hili ni jambo ambalo linamuumiza Diamond Platnumz, na watu wanasema hili jambo ndio maana kuna ugomvi pamoja na chuki kati ya familia ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Utaniambia hapo chini mawazo yako pamoja na kitu chochote ambacho unajifikiria kuhusiana na issue nzima hii hapa ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Nikushukuru na nikutakie siku njema. Asante sana.